Hazina
Na Bluetooth
za Bluetooth zile shilingi 10,000.
10,000. Ilikuwa haina Bluetooth.
8,000. Lakini sasa hivi nimemaliza eh. Kaka, ulikuwa unasema?
Na hiyo Bluetooth ya nani iliyokuwa inatumia Bluetooth haipungui hapo?
Hapana, hiyo ni bei ya jumla. Eh. Ulikuwa unasemaje kaka?
Bana samahani, mimi niko naomba hivi.
Eh.
Nimedondosha hela shilingi 25,000.
Eh?
Nimetoa hela barakoa hivi, kadondosha shilingi 25,000, kumbe nimeweka pamoja na barakoa.
Ehe. Eh.
Sasa niko naomba kama shilingi 2,000 nisaidie nauli, naelekea maeneo ya Don Bosco Stabei na Manga kule, nirudi zangu Kinyerezi.
Sasa mimi nitajuaje kama ni kweli?
Ha?
Nitajuaje kama ni kweli?
Yaani of course nilikuwa nimetoka benki, nilikuwa na jamaa wangu mmoja nilikuwa nashughulikia tips ya nani?
Ehe.
ATM card ya NBC.
Mm. Ehe.
Kwa hiyo ndio maana nimeshuka hapo nimekuja naye, kwa hiyo yeye akaelekea hivi na mimi nimetoka ndo nakuja hivi.
Mhm. Mm.
Kwa maana nipate shilingi 2,000 tu, samahani.
Sasa watu kama wewe kaka wanapita wengi, mimi nitajuaje kama ni kweli?
Ndio maana nikasema sawa.
Unajua kuna watu kama wewe wanavaa smart sana. Eh?
Hapana, mimi kwanza ni mwalimu, sio eh?
Lakini ni matapeli. Mwalimu wa wapi? Wa wapi?
Don Bosco Stabei, yaani ndio kama VETA.
Ehe.
Pale kuna gate la Don Bosco Stabei hapa hivi.
Eh.
Ni mwalimu.
Unafundisha.
Nafundisha.
Wewe kwani hauna hela kwenye simu yako?
Wapi hapo?
Eh.
Hamna hela. Hela ipo tu ndogo, sasa kwenda kutoa naitoa wapi hela yenyewe ndogo kama shilingi ngapi?
Na kwa nini ukaja duka hili?
Eh?
Maduka mengine mbona hujayapita?
Nimejua niombe tu mradi kama msaada.
Eh. Ndo nasema hiyo hela umeangushia wapi?
Eh? Eh? Kwenye gari hela eh.
Umeangushia kwenye gari wapi?
Nina jamaa yangu nilikuja naye huku mjini kanipa lift.
Ehe.
Ndio nimetoa hivi nimedondosha.
Aha.
Eh.
Sasa ndo nasema hapo ulivyogundua, ina maana kwamba hiyo hela ilivyodondoka imedondokea sehemu gani, umeshukia sehemu gani mpaka ukafika ukaja?
Nimedondokea kwenye gari kwa sababu sikuwa nimekaa kwenye gari.
Sawa, maeneo gani mpaka ukafika kwenye duka hili? Maana maduka si mengi umeyapita.
Nimepita hivi, mimi nimepita tu hapa nimejaribu, nisema ngoja nijaribu.
Eh.
Ndio nimeshuka haya hapa hivi.
Ah.
Nikasema ngoja nijaribu hapa.
Hebu ngoja nikuulize kaka. Wajua wewe ni mtu mzima eh?
Eh?
Wewe ni mtu mzima. Sawa? Na hivyo unavyofanya si sawa. Kwa sababu gani? Juzi ulikuja hapa dukani ukaniambia the same same story. Nikaingia kwenye drawer nikakupa shilingi 2,000. Umenielewa eh? Ulitoa na kitambulisho chako ukanionyesha.
Ni kweli.
Nikakupa shilingi 2,000.
Ni kweli.
Uongo kweli? Na ilikuwa the same same story, umeingiza mfuko kwenye nani, mkono kwenye mfuko ukatoa barakoa, hela ikaanguka 25,000. Dada, naomba shilingi 2,000 ya nauli, nikakupa. Sasa hivi tena umerudia tena. Why are you doing like that? Wakati wewe ni mtu mzima unaonekana una heshima zako.
Basi samahani dada, kama umenifananisha sawa.
Eh?
Sawa.
Sijakufananisha, siwezi kukufananisha hata kidogo. Yaani ulikuja hivyo hivyo na ukaniambia ni mwalimu wa Don Bosco. Eh? Wewe kwa nini unaiharibia shule ya watu sifa? Hmm? Yaani ulivyokaa smart hivyo, huwezi ukaonekana, yaani hujulishi kama ni tapeli, lakini ni tapeli.
Hapana, sio tapeli.
Yaani kama usingekuwa tapeli, usingefanya hivyo, maana hii ni mara ya pili umekuja kwenye duka hili.
Basi samahani nisamehe.
Hmm? Na inaonekana sio duka hili tu, umeshapita kwenye maduka mengi Kariakoo unafanya hivyo. Why are you doing that? Eh? Kwa nini usifanye kazi? Eh? Wewe kama mtu mzima.
Basi dada, hamna shida.
Hmm? Wewe unafanya kazi wapi?
Eh?
Wewe unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi kweli.
Wapi?
Eh?
Unafanya kazi wapi?
Huko huko ninakofanya.
Hebu kitambulisho chako tukione.
Leo nimesahau leo.
Eh? Si umeniambia una kitambulisho?
Kitambulisho kipo.
Sasa wewe kila siku unaangusha shilingi 25,000. Kaka Andrea, njoo.
Basi hamna shida.
Wewe huoni aibu? Hauoni aibu kufanya hivyo?
Haya dada.
Eh?
Sawa dada.
Ah, ufanye kazi bwana. Unajiaibisha, unaaibisha wanaume wenzako.
Mimi ni kweli.
Andrea, huyu alikuja juzi akaniambia ameangusha 25,000.
Niliangusha hela kweli.
Umeona eh?
Niliangusha hela nilikuja hapa.
Alikuja hapa dukani akaniambia ameangusha shilingi 25,000. Alikuwa anatoa barakoa.
Ni kweli niliangusha hela.
Anaomba 2,000 ya nauli. Nikaingia kwenye drawer nikatoa shilingi 2,000 nikampa. Ananiambia ni mwalimu wa Don Bosco. Sasa hivi amerudia tena.
Ni kweli Ni mwalimu kweli. Kweli dada.
Kajisahau karudi tena. Hebu muone alivyo mbaba smart huyu, ni wa kufanya hivyo kweli?
Yaani ni kweli, ni siku ile nilikuacha kweli.
Sasa hapa nimembamba nikamuuliza kwa nini umekuja tena kwenye duka hili? Na kwa nini ni the same same story? Maana ile juzi nilimdoubt, nikatoa hela nikampa. Umeona, na inaonekana sio duka moja.
Sio tu kama yaani sio mimi sio kazi yangu hiyo dada kweli.
Hmm? Hapana, ndio hivyo unavyofanya. Usifanye hivyo bwana.
Mimi nimekufananisha yaani kama vile ni kweli kama umevaa siku ile ulikuwa hujavaa wigi.
Huwezi kunifananisha bwana. Eh? Ah, ndio maana ukarudi hapa eh?
Sijajua hivyo lakini mimi nimekufananisha.
Eh, lakini kwa leo nimevaa wigi hukunijua kama ni mimi.
Lakini yaani sijakujua
Eh? Ukajua ni mtu mwingine.
sio mtu mwingine lakini mimi sijakujua.
Kwa sababu leo nimevaa wigi.
Samahani, samahani.
Eh?
Samahani bwana, nisamehe bure. Nisamehe bure. Naomba nisamehe bure. Imetokea emergency. Samahani, nisamehe bure. Ni kweli. Nilipita kweli nilikuwa na shida.
Na leo tena?
Leo mimi nimetokea huku, kuna mtu nimekuja kumuona huku, nimekuja naye tena huku.
Eh?
Hizi bwana hizi kazi.
Haya bana.
Haya.
Bye.
Na naelekea kuna mtu kweli nimcheki dukani hapo. Kuna duka hapo pale.
Nenda kakutane naye akakupa 2,000 nyingine baba yangu.
Sio 2000. Kuna duka kule Kariakoo kuna ndugu yangu anakuja.
Sasa mwenye duka hawezi kufanya hivyo. Eh?
Basi naomba niunisamehe bure.
Eh?
Sawa.
Yaani wewe tunaweza hata kukupeleka polisi, wewe ni tapeli.
Mimi sio tapeli.
Eh? Eh?
Sio maisha.
Eh, maisha yamekuwa magumu. Sasa maisha yamekuwa magumu, si bora uende sehemu tu useme mbona wakina nani wanapiga kazi tu na wanapata hela zao.
Sasa hivi bwana shule tumefunga. Shule tumefunga, kusema kweli, shule tumefunga bado hatujafungua. Tumefungua vyuo kwanza. Sawa. Zile shule bado hatujafungua. Ni kweli.
Sasa mshahara si mnapata?
Kuna mshahara si mnapata hata kama shule mmefunga.
Mshahara unakuja wapi bwana? Kuna shughuli ziko nyingi za kufanya.
Hakuna mwalimu anaweza kufanya hivyo bwana, usiudhalilishe ualimu bwana.
Kwani mimi nakwambia vipi performance yako mwalimu kweli?